C'est le lieu pour moi de réitérer en votre nom comme en mon nom propre nos félicitations ainsi que nos vœux de plein succès au président élu, M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Wewe ni mwanabunge mtarajiwa, aidha niseme mgombea kwa mkoa wa Katanga. Tumekuja leo kuweza kuchambua na wewe masuala ya Martin Fayulu Madidi ambaye alikuwa ametupilia mbali swala la kuweza kuwasilisha ukandidati wake huku akidai kwamba inabidi kwamba mambo yaweze kukalishwa vizuri na CENI, lakini baada ya muda amekuja tena kuonekana kuwa mgombea, wakati baadhi ya mabunge wake walikuwa wameshamfuata kauli yake na kupelekea wao kutokushiriki katika ugombeaji wa ukandidati wa mwaka huu kwa uchaguzi tunaoelekea. Sijui hili tena limekwenda kumpelekea Fayulu kwenda kushtaki CENI kwamba imekataa kuweza kuchukua faili za wanabunge wake wa chama chake cha Lamuka SD.
Ndio.
Sijui ninyi kama wachambuzi kisiasa munalichukuliaje hili?
Unajua ninaweza kusema ku lugha ya Kimombo ama français, chasser le naturel, il revient toujours au galop. Manake mtu hawezi kujificha. Wakati ya machaguzi ya ile ilipita ya mwisho ya 2018, kule ambaye alikuwa candidat tena ku présidence, alikuwa paka na ile mambo moja moja ya machine à voter, na alitaka mot d'ordre pour que ile élection watu wasiparticipe. Alors mimi itanishangaza leo watu wakuwe wanashangaziwa vile Martin Fayulu alikuwa anakatala na anastaki siasa ya kusema baorganiser processus mzuri, kisha akalamuka asubuhi anasema anaenda kupeleka tena candidature yake, lakini candidature yake ku présidence bila wa député wa kuweza kumushindikiza. Maanake inakuwa inaonesha picha ambaye tuko nayo ngambo ya wafanya siasa wetu ama wa politicien. Wanakuya tunawaita ku français weko versatile, manake anaangalia kule ewa inaendea, anasema nielekee kule. Kama maneno inabadilika, anasema no, nielekee kule, parce que wa politicien congolais wetu hawana watu weko na vision, hawana watu weko na détermination, ni watu wanalamuka wanatumikia tu tumbo. Ana na vision ya kusema atengeneze mukini, ana na vision ya kusema ajenge inchi ye, ni wakati tu atakuwa hapo apate. Na unajua inafadhali population yetu ikuwe na information yeyote anakuwa candidat président après élection, munajua kama wanapatiaka fedha akupita, lakini vile tu alikuwa candidat président wanampatiaka fedha na wanampatia maheshima. Na mtaremarquer, mimi ninaweza kuuliza swali kwa population. Martin Fayulu alikuwa anasema yeye ndio président élu. Si tunafika mwisho ya mandat, atupatie kwa bilan yake, ndio tutajua kusema candidature yake itakuwa na faida. Ile ni ono yangu en tant que homme politique, pasteur, en train ya kuwaza kufikiri mambo vile iko napita na vile tunayaona iko nenda. Na hapa mulileta question, mulitaja Martin Fayulu, mimi na partisan wake, mais niliona prise de position anasema Congo ni nchi yetu, mimi napenda ni soutenir ndugu yangu fulani parce que yashikwe na position ya kufichama. Voilà les types de politique dont nous avons besoin. Hapana usha kufichama, unaangalia maintérêts yako inakuwa spoliée, kuna watu wanafuata mot d'ordre ulileta, unalamuka asubuhi enda kudéposer candidature. Na naomba population cette fois-ci kuma élection tunakuwa tuko nenda, tutengeneze classe politique yetu, tupatie ma charge ma voix yetu kwa wale watu wanaweza kutureprésenter valablement, na tunapatia amo en tant que taifa.
Na mchungaji, labda ushauri gani mnakuwa mkiuleta kwa wafanyasiasa wa namna hiyo? Sababu kama tunaangalia na vile mmezungumza, wengi wanaonekana kuwa hawako wafanyasiasa, ni waigizaji. Labda kwa ushauri tu, kwa kupitapita, labda kuwashauria wale wanaokuwa wafanyasiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Naweza kuwapatia shauri kuelekeana na maandiko takatifu ndani ya Biblia, na tunakuwa ni ngambo ya Mezali. Wanasema mtu mwenye hekima anaona danger ingariki mbali, na population tunakuwa nayo leo Ikuwe les enfants de la rue, ikuwe watu wanakuwa kuma bureau, ikuwe watu wanaoccuper macheo fulani fulani, hata wenyewe wanakuwa wanachuruza ngambo ya soko, hata wenyewe wanakuwa wanacheza kabumbu. Watu ana wale watu wa zamani wa 1960, wa 1970 balikuwa abajue politique ni nini, balikuwa abana na maréférence international, mambo gani inakuwa inapita kuma nchi ya kigeni, teknologie haikuwa développée, mais leo kila muntu eko na information. Alors conseil tunawapatia wajipange sawasawa, waingie munjia inafadhali ile tunaita république. Manake kama unafanya siasa, tumikia taifa, chunga kitu kya taifa, peleka taifa yende kumbele. Na ni vizuri ukafanya kazi ya siasa, ni kazi inaomba mshahara kumwisho ya mwezi, pasi kuko mtu inafadhali unaishi. Mais wakati unapopata ile mshahara, tumikia zaidi raia na tumikia inchi yende kumbele. Njo conseil naweza kuwapatia, hata kama walikuwa na mifano mubaya ya wamobutiste, ya wakabiliste na wabelge walitanguliaka zamani na watshisekediste tuko nao leo, wengine wanakuwa na détourner makuta. Conseil nawapatia wajipange sawasawa, tuongoze inchi iende kumbele.
Na labda tukiwa tu katika hayo maswala, Martin Fayulu ameanza kudai akitaka kwamba labda wachukue ukandideti wa wanabunge wake. Labda kushauria Martin Fayulu pia na CENI ambayo inadaiwa kuchukua ukandideti wa wanabunge wake wakati muda uliotarajiwa kuchukua makandideti za wanabunge umepita.
Hapa imesha kuisha, banasema tumeshatoa vinyo, inafadhali tuikunwe. Hakuna tena shauri ya kuweza kumpatia Martin Fayulu. Ye ni mtu mkubwa, ni président élu kama vile anakuwa anajipanga, lakini kumbele ya masiku angalie njisi gani anaweza kufanya siasa na njisi gani anaweza kugérer parti yake, parce que lorsque unakuwa na parti politique, objectif ni conquête ya pouvoir, na kama una conquérir pouvoir, inafadhali wanabunge wakushindikize, wakuwe ngambo yako, wakuwe wa adepte yako na wadéfendre doctrine wewe unakuwa unaleta. Hawezi kuwa président de la République hauna na base, hawezi kuwa président de la République hauna na soutien parlementaire. Ile ni kigumu sana, inakuwa ni kudanganya tu taifa yako.
Hamdhani kama Martin Fayulu asipo faulu tena kwenye uchaguzi huu anaweza kaleta tena vurugu zaidi kuliko mwanzoni?
Na unajua ni mchezo wanakuwa katika kiwanja ya kabumbu, sisi tunakuwa tunawatizama, lakini en tant que spectateur hatuwezi kuingia pa kiwanja, tunaweza lakini kusaidia wacoach, na wacoach ni wa électeur wakati ya élection, wajue ni nani wanaweza kupatia charge ya kuwaongoza.
Tunakushukuru Mchungaji Desire Musasa kwa.
Asenti sana, asenti kabisa.